Na mtazamaji, tukiachana hao ni kwamba waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesema kwamba ghasia zilizoshuhudiwa katika eneo la Sondu, kaunti ya Kisumu siku ya Jumatano hazikusababishwa na mzozo wa mpakani katika kaunti za Kisumu na Kericho, ila zilipangwa na wahalifu.
Na Kindiki amekashifu machafuko hayo yaliyosababisha vifo na majeraha kwa baadhi ya wakazi, akionya kuwa watakaopatikana na makosa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Siku chache baada ya ghasia kushuhudiwa katika eneo la Sondu lililoko mpakani mwa kaunti za Kisumu na Kericho, machafuko yaliyosababisha watu kupoteza maisha yao, wengine kujeruhiwa na uharibifu mkubwa wa mali, Waziri wa usalama Kithure Kindiki alizuru eneo hilo. Kindiki alifanya mkutano na asasi za usalama kutoka eneo hilo na kaunti zote mbili kabla ya kuzungumza na wakaazi. Ni hapa ambapo alitangaza kuwa ghasia hizo hazikuchochewa na mzozo wa mpakani ila zilipangwa na wahalifu.
Hao watu ambao walifanya uovu huo sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa, maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu na wamejiunga na wahalifu wengine ambao wanataka kuhatarisha usalama wa nchi yetu.
Kindiki akionya kuwa waliopanga uhasama huo watachukuliwa hatua.
Hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi.
Kulingana na Kindiki, serikali pia inapania kupiga jeki hatua za kukuza amani katika maeneo yote ya mipakani nchini Kenya.
Suluhisho ya mashamba sio vita. Suluhisho ya mashamba ni kwenda kotini, ni kutafuta wazee, ni kutafuta serikali. Tunaketi, kama ni shida hapa Sondu, tunaketi, tunajadiliana, na haijalishi itachukua muda gani. Hakuna shida ambayo haina mwisho.
Waziri Kindiki aidha alitumia fursa hiyo kuonya wafuasi wa Azimio la Umoja dhidi ya kushiriki maandamano yanayopangiwa juma lijalo.
Wajaribu hii Jumatano. Wewe jaribu kufunga barabara, jaribu kuvunja duka ya mtu, jaribu kutatiza uchukuzi wa umma.
Kauli iliyoungwa mkono na viongozi wengine kutoka eneo hilo.
We have a legitimately elected president who must be respected by all means.
Na pia ningependa kuongea na wananchi. Hii mambo ya kusukumwa kuenda maandamano alafu unapatikana na madhara, please tuwe watu wenye wako na nidhamu na tutumie pia akili zetu.
Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.